Habari zenu. Leo tutazungumzia mambo ambayo yafanywa baada ya operesheni. Sasa ile siku unaamka kutoka kwa operesheni, utakuta una kitu yaitwa IV line. Yaani ile sindano umewekwa kwenye mkono ama saa ingine kwenye huku juu, saa ingine kwenye mguu. Hiyo sindano umewekewa kwa sababu utapawa maji na utapawa madawa. Hiyo maji utapawa haswa kama wewe unaambiwa usile baada ya operesheni. Kwa sababu sasa kama huli na hunywi maji, ni lazima sisi tukupe maji kwa mshipa ili usipate dehydration, mwili usikauke. Na kitu kingine ni madawa. Madawa huwa ni kuna antibiotic, kuna dawa za utungu, kuna na dawa zingine. Sasa hizo madawa tutakupa kwa mshipa, lakini kama twaweza kukupa kwa mdomo ili umize, basi hiyo sindano itatolewa, uendelee kunwa na kula. Sasa utauliza, utaweza kula lini? Kula yategemea ni operesheni gani umfanya. Kuna operesheni zingine, tuseme umfanya operesheni ya thyroid. Operesheni ya thyroid nitakwambia pale ukiamka tu, ukiwa ushaamka uko sawa, waweza kula kile kitu wataka. Lakini kuna operesheni zingine kama za tumbo, yategemea pia ni operesheni gani ilofanywa. Operesheni zingine ambazo ni kubwa, huwa nitakwambia pengine usile kwa muda labda wa siku 2-3. Kisha ndo nitakwambia haya, leo anza unywe maji kidogo kidogo. Sasa yategemea ni operesheni gani umefanya. Jambo lingine utakuta siku ya pili baada ya operesheni yako, mimi naja kukwambia toka kwenye kitanda na nakulazimisha. Wewe pengine waona, oh, nafanya operesheni lazima nipumzike. Sababu ya kuwa ni lazima utoke kwenye kitanda ni kuwa ukiwa utalala sana kwenye kitanda, damu kwenye miguu itaganda. Damu ikiganda kwenye miguu, ile damu ikifanya, kwa Kiswahili inaitwa damu mfu, ama damu hiyo, damu iloganda yaweza ikapanda ikaenda mpaka kwenye mapafu, ukakosa pumzi, na watu wengi wafa baada ya operesheni kwa sababu ya mambo haya. Basi ndio utatuona sisi tuna hamu sana baada ya operesheni yako siku ya pili, tutakwambia inuka kitandani sasa hivi. Sasa ukiamka pia ile siku ya pili baada ya operesheni, utaona saa ingine kuna mapipe mingi. Kuna pipe moja inaitwa nasogastric tube. Hiyo tube ni kama pipe ambayo yaingia kutoka kwenye pua mpaka kwenye tumbo. Kazi yake ni kutoa upepo ama maji ama chakula ambacho kimejaa kwenye tumbo na hakendi chini. Sasa hiyo saa ingine watu waiweka wakati operesheni, kisha yategemea ni operesheni ya aina gani uliofanyiwa, nitaamua ima utatolewa hapo hapo ukiwa theater ama utatolewa siku ya pili ama siku ya tatu. Kitu kingine ni ile ya mkojo. Utakuta umeamka waona kuna pipe ya mkojo. Ile pipe itakaa kwa ule muda ambao twahitaji kuangalia wewe mikojo yako watengeza kiasi gani kwa muda wa masaa 24. Manake saa ingine watu wengine kuna magonjwa mengine huwa ni lazima nihakikishe watengeza mikojo kiasi fulani. Kama imepungua, najua ni lazima nikupe maji zaidi. Sasa huwa nitaeka hiyo pipe ibakie, iniambie kwa masaa 24 wewe untengeza mikojo kiasi gani. Pipe nyingine ni utaona ni pipe ingine yatoka kwenye mwili wako pale mahali ulipofanya operesheni. Kama ni operesheni ya tumbo yatoka kwenye tumbo, kama ni ya koo yatoka kwenye koo. Hiyo kazi yake ni kutoa damu itakaozidi ama usaha ama saa ingine maji maji. Na hizo pipe saa nyingine watu wengine huwa hata wakenda zao nyumbani Twawapeleka wende na hizo pipe. Alafu wakija clinic ndio twawatoa. Na wakati wa kutoa huwa yategemea kumebakia kiasi gani ama yani yatoka kiasi gani kila siku, ndio mi nitajua hii sasa naweza kuitoa. Sasa imefika time ambao umepewa ile discharge. Ushapewa ruhusa uende zako nyumbani. Sasa ukienda zako nyumbani, kuna instructions gani ulipawa? Kumbuka ulikuwa una kidonda. Si umfanya operesheni, kuna kidonda. Kile kidonda ilikuwa kimfinikwa. Kawaida ile bendeji tutaitoa siku ya pili ama siku ya tatu. Kama tuseme wewe umpawa ruhusa kwenda nyumbani siku ya pili tu baada ya operesheni, basi baada ya masaa 48 baada ya ile operesheni, wewe mwenyewe waweza kuitoa ile bendeji. Utauliza, naweza kuoga lini? Kuoga, baada ya kutoa bendeji waweza kuoga. Ila kama ni mimi ninakwambia, haa, usioge mpaka baada ya siku fulani. Lakini kama ni baada ya siku mbili tatu na mimi sijakwambia vyovyote vingine, basi waweza kuoga. Lakini na ukioga usisugue pale mahali ya operesheni. Wala usitafute sabuni za sijui za antibacterial ndio usugue usipate infection, haa. Wala baada ya kuoga usijaribu kupaka kitu chochote, ila even mimi nakupa upake. Kitu kingine utauliza, je, kazi zangu naweza kuendelea nazo? Hiyo yategemea ni operesheni gani umfanya. Kama ni operesheni ndogo, mtu waweza ukarudi kazini kama kawaida. Kama ni operesheni kubwa, saa ingine pia operesheni sana za tumbo, huwa tutakwambia usibebe kitu kizito cha kuzidi kilo 5 ama kilo 6 na usikibebe kwa muda wa wiki 6, yani mwezi mmoja unusu. Usibebe kitu kizito kwa sababu ya kile kidonda. Na saa ingine kuna operesheni zingine naweza nikakwambia kaa miezi 2 usibebe kitu kizito, kama operesheni za hernia mathalan. Jambo lingine, madawa. Wewe ukipewa ruhusa kwenda nyumbani, utapewa dawa kadhaa ule. Kwa hisani yako, dawa zako kula. Kuna antibiotic, kama umepewa antibiotic, zile uzimalize. Kama umepewa dawa za maumivu, kula ukiwa wasikia maumivu, ama kama vile ulivyoandikiwa. Na kama wala dawa za maumivu, kuna dawa nyingi za maumivu ambao zaweza zikakufanya ukawa kidogo, yani zikakulegeza. Sasa ukila dawa hizo usipeleke gari, manake kama umelegea ama umepata usingizi, waweza ukapata accident. Ndio sasa kama wala hizo dawa, tafadhali usipeleke gari. Kitu cha mwisho ni kuwa kama umesikia vibaya ukiwa nyumbani, kidonda kina shida yoyote, umesikia vibaya kiaina yoyote, jipeleke hospitali. Usingoje ukasema nitampigia daktari. Pengine yule daktari yuko katikati ya operesheni. Pengine yule daktari yuko na mgonjwa mwingine, ana emergency fulani, hawezi kushika. Na huku wewe mwenyewe umepatikana na emergency. Utakuwa umejiweka katika hatari kungoja kuzungumza na daktari kwa simu. Kwa hivyo, kama husikii vizuri, jipeleke emergency room, utapata madaktari watakuangalia na kitu chochote ambacho ni emergency utahudumiwa. Kisha yule daktari wako atapigiwa simu, aambiwe kadhaa kadhaa. Asanteni kwa kuangalia na tuonane video ijayo. Mkae na afya njema.